Rais William Ruto amehimiza chuo kikuu cha kitaifa cha mafunzo ya ulinzi pamoja na taasisi nyingine za elimu ya juu kuianisha utafiti wao na changamoto ibuka za kiusalama. Akizungumza katika taasisi hiyo wakati wa sherehe ya kwanza ya kufuzu kwa mahafala wa chuo hicho, Rais Ruto alisema utafiti ni muhimu sana katika kutoa mwongozo kuhusu mbinu za kushughulikia changamoto mbalimbali katika juhudi za kuwafikia ustawi endelevu. Tuyapate haya na mengine mengi kutoka kwake mwanahabari wetu Abdiaziz Hashim.
Rais William Ruto leo asubuhi aliongoza sherehe ya kwanza ya mahafali katika chuo kikuu cha kitaifa cha mafunzo ya ulinzi katika eneo la Lanet, kaunti ya Nakuru. Hii ndiyo sherehe ya kwanza ya kufuzu kwa mahafala katika chuo hicho tangu kikabidhiwe cheti cha kuhudumu mwaka 2021.
As pioneers, there will be great expectations on your ability to deliver your respective roles and the articulation of your respective national discourse in a way that adds value and accelerates the attainment of our national aspirations.
Ni hapa ambako Amiri Jeshi Mkuu aligusia suala nyeti la kudorora kwa usalama katika eneo la North Rift, hali ambayo imewafanya watu wengi kupoteza maisha yao huku maelfu wakipoteza makao kutokana na mashambulizi ya majangili.
The national, regional, and international defense landscape over time has evolved significantly and is now properly understood to be firmly intertwined with every other dimension of sustainable development. This understanding then demands a strong command of relevant knowledge and analytical skills and a consistent capacity to continuously define, refine, and redefine our strategic vision to take into account and effectively engage with the emergence of novel, complex, dynamic, and disruptive developments in the operating environment.
Rais Ruto alisema taasisi za elimu ya juu kama vile chuo kikuu cha kitaifa cha mafunzo ya ulinzi zinahitaji kuainisha utafiti wao na masuala ya usalama ili kubuni mbinu na mikakati mwafaka ya kushughulikia masuala ibuka ya kiusalama.
The National Defense University Kenya is therefore well positioned to play a fundamental role in our national transformation by contributing to the development of a formidable critical mass of well-grounded personnel, strategists, leaders, and policymakers, as well as researchers, creators, and innovators who will imagine effective ways of thriving in a constantly transforming security and development paradigm.
Remember that the global security environment is becoming increasingly volatile, uncertain, and complex, ambiguous, and the dynamics will need renewed leadership.
Mawaziri waliohudhuria sherehe hiyo walisema utafiti, uvumbuzi na ubunifu ni nguzo muhimu kwa taasisi za elimu ya juu ambazo zitaviwezesha kuvutia ushirikiano na ufadhili wa shughuli zao.
The symposium on cybersecurity brought together over 500 in-person and online participants to discuss ways to curb threats in the cyberspace and leverage the opportunity therein for national development.
I am fully aware that matters relating to education are close to your heart. This is evident from the reforms your government has instituted in the education sector, which are meant to streamline the sector and ensure education opportunities are available to all.
Rais William Ruto amesema kuwa serikali kuu imetenga fedha zaidi itakayoelekezwa katika vyuo vya ufundi katika bajeti ya ziada ya mwaka 2023 mwaka 2024. Abdiaziz Hashim kutoka chuo kikuu cha National Defence Kenya, eneo la Lanet, kaunti ya Nakuru, Darubini.